Ni muhimu sana mkajirekebisha MSD katika kufanya kazi yenu. Muhimu sana ikawa na vikao vya mara kwa mara vya kukumbushana wajibu wenu ili kila mmoja atambue jukumu lake. Sasa mtendaji mkuu, huku ndani huku hakujakaa vizuri. Ukaguzi wa CAG umeeleza udhaifu mkubwa sana. Tamani hicho kitabu pia nao wewe umeshakipata ili upitie uone nini amefanya. Na kwa bahati mzuri tulipokuwa tunafanya mapitio na mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wa manunuzi Arusha, nilieleza masikitiko yangu, kutoridhishwa kwangu. Nashukuru sana taasisi ya kupambana na rushwa, wako kazini.
Wako kazini.
Wako kazini. Kwa hiyo mimi sitaki kusema chochote kwa sababu tayari watu wako kazini. Na udhaifu huu sehemu kubwa umejikita kwenye maeneo ya fedha na manunuzi. Na ndio maeneo nyeti. Tukivuruga kidogo maeneo haya ya fedha na manunuzi, hatuwezi kufika mbali. Na wewe ndio mtendaji mpya, umekuja hapa, umeikuta hiyo system. Hiyo system usipoishape hutafanya kazi yako. Mwenyekiti wa bodi, wewe ni mpya, huku tayari system imejipanga panga vizuri kwenye manunuzi na fedha. Kama kutakufanyika mabadiliko huko, hamtafanya kazi yenu. Hata mkifanya tathmini huku, system itakuwa inafanya hivyo nje yenu. Sasa haya hatuwezi tukayavumilia. Juzi nilipokuwa nazindua wiki ya manunuzi, kukiwa kuna wanunuzi wakuu wa idara za manunuzi wa nchi nzima wako pale, tulionyesha kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kwenye manunuzi. Ni eneo ambalo kila mmoja anafanya anayoyaona yeye. Watu hawafanyi kwa uchungu wa serikali yao na nchi yao, kwa uchungu wa fedha ambayo ni kodi ya Wanatanzania. Watu hawafanyi hilo. Watu wana take advantage kwenye eneo la zabuni kufanya mambo ambayo hayastahiki kabisa, kinyume kabisa. Tena idara hii ya manunuzi ina maadili yake, mbali ya taasisi nyingine zenye maadili, hata pia watu wa manunuzi wao wenyewe, kwa sababu walijua kuna changamoto, wameunda chombo chao cha kinachosimamia ile professionalism ambacho chenyewe kinajaribu kucontrol tabia za watu. Kwa hiyo ukiona chombo kinaundwa chombo hicho kumonita watu wake, jua kwamba hapo kuna shida. Nao pia walikuwepo, lakini PPRA ambao wanasimamia shughuli za manunuzi walikuwa pale. Tumewaeleza mengi, lakini kubwa zaidi tumewaambia maafisa manunuzi lazima muwe wazalendo. Fedha hii kidogo tulionayo ambayo inakuja kwako ufanye manunuzi kwa ajili ya huduma ndani ya wizara yako, ni muhimu sana tukaratibu kwa manufaa ya nchi. Tununue vitu angalau kwa bei nzuri ya kawaida, lakini kitu bora. Maeneo mengine wananunua vifaa kwa bei ya juu alafu sio bora, na hata kama ni bora isingekuwa muhimu kununua kwa bei ya juu. Kwa maafisa manunuzi kwenye nchi hii tuliwatarajia na tunawatarajia wawe wakereketwa wa nchi hii, lakini watambue kwamba fedha hii ni ya Watanzania hawa huku chini wanaolipa kodi, na tunapotaka kununua vifaa kwa ajili yao tununue kwa gharama nafuu, lakini pia na ubora wa tunachokinunua. Sitaki kuingilia yale ambayo nimeyasema pale kwa sababu tayari TAKUKURU wanafanyia kazi. Lakini mtendaji mkuu lazima ujue huku ndani kukoje. Huku hakuko salama. Najua TAKUKURU atakuja kutupa ripoti na hatua zitachukuliwa. Ngoja nikupe mfano michache nje ya yale yanayofanyika kule. Mimi nataka kukupa mfano tu. CAG hapa alituambia taasisi yetu ilinunua vifaa tiba vya bilioni 9.54 bila mikataba, na sheria za manunuzi ambazo wataalamu wetu waliosomea manunuzi wanajua kwamba lazima tuwe na mikataba, lakini unafanya manunuzi bila mikataba, unatumia fedha kama bilioni 9.64 bila mikataba.
Kuna malipo yalifanywa bilioni 3.52 yalifanywa kwa wazabuni 6, tena kwa fedha taslimu kununua madawa bila kufuata utaratibu, hiyo mikataba wa zabuni. Lakini pia hata bodi ya zabuni haina taarifa iko, na bei yenyewe ya kununulia inaonekana ni kubwa. MSD wewe kufanya malipo hapa ya awali ya bilioni 14.89 kwa wazabuni watano. Mzabuni wa kwanza ni kiwanda chetu Keko. Mzabuni wa kwanza Keko, na ndio mzabuni wa kwanza, lazima atakuwa wa kwanza kila manunuzi. Kuna wakala wa huduma za ununuzi, kuna kampuni inaitwa Nakuroi Investment Company Limited, Technical Services and General Wide Spectrum, bila mikataba wala makubaliano yanayoeleza msingi wa malipo. Bora hata ingekuwa huyu Keko, kwa sababu kwanza sisi ndio wanufaika. Lakini kuna watu wa nje huku, kuna siku utakuja kushtakiwa, akapandisha bei, wewe ukashindwa kulipa, akasema ndio bei yangu, wote mbana vipi? Unasema tulikubaliana wapi? Na huku hakuna mikataba. Haiwezekani. Kulikuwa na zabuni hapa 23 zenye thamani ya shilingi bilioni 8 na USD 3,000 milioni 3 zilifanywa nje ya mfumo wa ununuzi wa TANEPS ambao ulisimamiwa na PPRA. Hicho ni kinyume cha matakwa ya sheria ya ununuzi ya mwaka 2021. Na kupa picha tu ili sasa unapoingia huku ujue kinachoendelea. Lakini ile tume itakusaidia zaidi. Kulikuwa na manunuzi ya liquid syrup kwa kampuni ya Manufacturing and Filling Production Line ya China milioni 898. Hata bodi haikujua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, jua kwamba kuna vitu vitakuwa vinakupita juu juu. Lazima tuwe strict. Hapa pana shida. Sasa kama bodi inapitwa, sasa nini function ya bodi? Kwa hiyo hilo litafanyiwa kazi, na kwa sababu TAKUKURU wapo waendelee na kazi yao. Yeyote ambaye amehusika kwenye ubadhirifu wa fedha, hatua kali zichukuliwe dhidi yake, na matokeo yakishatoka itatusaidia pia kusafisha MSD ili mtendaji mkuu aliyeingia sasa, pia mwenyekiti wa bodi na bodi yake waanze fresh na MSD na mipango yao mipya. Hii ni muhimu sana. Na Mheshimiwa Waziri, najua taarifa ile ikifika itakuja mikononi mwako, basi usafiri huo uliosema ulioahidi ufanyike. Hatuwezi kubaki na watu ambao wakati wote wamekuwa wakipelekea image mbaya MSD yetu. Dawa ziendi wilayani, dawa ziende kwenye vituo vya afya, vituo vingi pale vimebaki, uwekezaji mkubwa umefanya. Ili mradi Mheshimiwa Rais ameshaonyesha njia, sisi tumemsaidia na sisi lazima tufuate hiyo, ndio utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo jukumu letu tutalifanyia kazi. Nilimuuliza pale mtendaji wetu, alikuwa anasema mimi ni miongoni mwa waliokwenda China, nikamsisitiza ni wale watatu, akasema ndio. Walienda China kwenda kujadiliana. Hii itakuja kuwaingiza kwenye matatizo makubwa. Watumishi watatu mnatoka hapa mmekaa siku 61 China, miezi mingapi? Kwenda kujadiliana tu. Itawaingiza kwenye matatizo makubwa, kwa sababu China sisi tuna balozi. Kama mnahitaji kujua kama kuna viwanda mnaweza kufanya navyo si kazi, mwachie kazi balozi wa Tanzania aliyoko nchini China, hivyo hivyo kwa nchi nyingine afanye hiyo kazi. Na sasa mkitangaza zabuni inakuwa mzuri zaidi, kwa sababu makampuni yatajitokeza yenye interest ya eneo hilo, kwenu hiyo inakuwa rahisi. Sasa nyinyi mmesafiri, mmeenda kukaa huko siku 61 ndio mnaanza kupita wapi jamani, kuna kiwanda hiki. Sasa kwa nini unasema unauliza uliza hivyo, naye mgeni utapata siku ngapi? Ndio kwa sababu mmetumia hela nyingi kukaa kule siku 61. Huo sio utaratibu. Ungeniambia mmeenda training sawa, lakini mmeenda kujadiliana na mmeenda kwa mara ya kwanza, wala mkuwajua ni wanani, maanake ndio mmeenda kuwatafuta mwanze kujadiliana nao. Nani aliwaambia kama wapo? Wale wale balozi yetu kule ingefanya kazi hiyo. Sema sisi tunahitaji vifaa hivi, tutafutie viwanda. Ndio kazi yao mabalozi wetu kule. Wangetafuta wao makampuni yote, tena wangeingia kwenye profile ya nchi, wangeona makampuni yote, wao wangeenda awali Kwenda kuangalia, wangetuambia tumepata makampuni matano. Nyie mnatoka hapa mnakwenda huko, mnajua ndio kujadiliana na makampuni matano. Sasa nyie mmeenda mjui kama makampuni yapo, mmesema mnaenda kujadiliana, ndio mmeenda kwa mara ya kwanza. Alafu mmekaa siku 61. Kwa hiyo mmetumia milioni 200 zetu 15, wala mkiwa mjui mnaenda wapi. Alafu management haijui. Sasa si haijui vipi hapa? Na bodi ya wadhamini mlijituma wenyewe au mtu mmoja tu aliwaambia nenda? Kwa nini management isijue? Maana walikuwa wanahojiwa na wasema hawajui. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, niliona bora nikwambie hayo ujue yanayoendelea. MSD kwenye eneo hili bado kuna udhaifu kwa upelekaji dawa baada ya kuwa sisi tumelipwa kabisa. Lazima mjipange vizuri. Sasa kumbe baadaye tumekuja kupata kujua kumbe idara hii ya manunuzi na watu ambao hawana sifa ya kufanya kazi kwenye kitengo hicho. Idara hiyo ya manunuzi, wale waliokuwepo wote pale ni wafamasia, sio watu wa manunuzi. Kwa hiyo mmewapa shughuli ambayo si yao. Na uzuri hii chombo cha professionalism kilishakuja hapa na mkurugenzi wamekuandikia uondoe, ukishawaondoa hawa hapa.
Utekelezaji umeshaanza.
Kuna mtu anaitwa Majaliwa huko, Majaliwa Malasa Mtoroki. Huyu ana sifa ya kuwa kwenye idara ya manunuzi, tena ndio mkurugenzi mkuu. Na haya yote haya yanayozungumzwa hapa ni eneo mtu wa manunuzi tu. Hawa wote watu wa manunuzi na idara ya fedha. Sio tu idara ya manunuzi ya hapa MSD, ni idara zote za manunuzi kwenye wizara na taasisi za serikali. Hiyo ndio weakness kubwa. Unakuta zabuni zimetangazwa hapo, mizengwe ni mingi, anatafuta mtu wa kupewa. Na wakati mwingine hawa hawa ndio wanatoa mwelekeo wa bei ya serikali kwenye mradi huo, ili huyo anemtaka ndio aje kushinda, lakini wakati mwingine hana sifa ya kupata hiyo kazi. Kama kweli nyie wale wataalamu wetu ni professional kwenye hili eneo, na professional ina miiko yake, mpaka ikaunda chombo kinachosimamia miiko ya profession hii au taaluma hii. Alafu watu wa namna hii tunakuwa nao, hatupaswi kuwa nao.
Kupitia kwako tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuweka kipaumbele katika kuhakikisha Watanzania wanapata dawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipata heshima ya kuwa waziri wa afya kwa miaka 5. Kwa kweli nataka kukiri, awamu ya 6 tunapata fedha za dawa mpaka leo za kutoka serikali kuu. Mpaka leo tumeshapokea bilioni 123.9 kati ya bilioni 200 ambazo zilikuwa katika bajeti yetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha za dawa, Mheshimiwa Rais, hazina wamesema zipo, lakini kwa sababu dawa hazijapatikana kwenye vituo ndio maana fedha hazijatoka. Lakini sisi wenyewe tukijiweka vizuri, tunaamini hata ile bilioni 60 ambayo imebaki tutaipata kabla ya tarehe 30.